Radio Citizen na Duracoat Real Rock Textured Paint.
Katibu mkuu wa wafanyikazi wa angani akamatwa na polisi, usafiri ukikwama tangu usiku JKIA. Waziri wa fedha Henry Rotich aendelea kuhojiwa kwa siku ya pili katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI. Kongamano la ugatuzi linaendelea kwa siku ya tatu, Raila Odinga akitarajiwa kuhutubu kule Kirinyaga. Na wakazi wa Kajiado waitaka serikali ya kaunti kuwasilisha dawa katika hospitali ili wapate umuhimu wa bima ya NHIF. Na asubuhi njema popote ulipo, hujambo na karibu. Polisi wa kukabiliana na ghasia wametumia vitoza machozi kuwatawanya wafanyikazi wa shirika la ndege KQ na vilevile wale wa uwanja wa ndege wa JKIA waliokuwa wakigoma. Aidha, polisi hao walimkamata katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi hao Moss Ndiema na kutoweka naye. Kufuatia mgomo huo, shughuli za uchukuzi na usafiri zimekwama katika uwanja huo wa JKIA, wafanyikazi hao wakilalamikia usimamizi mbaya na pia wanapinga mpango wa shirika la ndege Kenya Airways kusimamia shughuli katika uwanja huo. Wasafiri wamejipata bila huduma, ikiwa ni pamoja na malango ya ngatuo kufungwa na hivyo kuwa vigumu kwa yeyote kuabiri ndege wala kupakia mizigo kwenye ndege. Hivi punde wafanyikazi hao wamemtaka waziri wa leba Ukur Yatani kufika katika uwanja huo na kuwahutubia.
Hii kiwanja ndio wamefanya hii kiwanja kia kuwa up to this level, sio?
Bila shaka wale wa viongozi wa muungano huo wa wafanyikazi wa angani wakizungumza kabla ya maafisa wa polisi wale kukabiliana na ghasia kutumia vitoza machozi na kuwatawanya na vilevile kumkamata huyo katibu mkuu Moss Ndiema. Na hivi punde waziri wa leba Ukur Yatani amezungumza na runinga ya Citizen kuhusiana na mgomo huo katika uwanja wa JKIA. Ndege zilizotarajiwa kutua katika uwanja huo wa JKIA zimelazimika kutua katika uwanja wa Mombasa na vilevile katika taifa jirani la Tanzania. Kongamano la ugatuzi linaingia siku ya tatu hii leo, huku kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akitarajiwa kuhudhuria kikao cha leo katika chuo kikuu cha Kirinyaga mjini Kutus, kaunti hiyo ya Kirinyaga. Viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria vilevile na vikao pia vinatarajiwa kuandaliwa. Masuala mengi yakiwa kwenye ajenda ni pamoja na changamoto zinazoziandama serikali za kaunti, ufisadi na vilevile gharama ya juu ya kuendesha shughuli katika serikali mbalimbali za kaunti. Na Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba wale ambao wana ushahidi kuhusiana na masuala yoyote ya ufisadi ni sharti wawasilishe ushahidi walionao kwa idara ya upelelezi DCI. Na tukisalia hapo kwa idara hiyo ya DCI ni kwamba kwa siku ya pili hii leo waziri wa fedha Henry Rotich anatarajiwa kuendelea kuhojiwa katika makao hayo kuhusiana na ujenzi wa mabwawa mawili, bwawa la Arror na lile la Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Rotich alihojiwa jana kwa zaidi ya saa 12 katika makao hayo makuu, hasa kuhusu malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 21 katika ujenzi wa mabwawa hayo. Ujenzi huo haujaanza hadi hivi sasa tangu mkataba au kandarasi hiyo kutolewa mwaka 2017. Waziri Rotich anatarajiwa kutoa maelezo kuhusu kampuni 107 ambazo zimehusishwa na ufisadi katika ujenzi huo. Katika taarifa nyingine, wakazi wa kaunti ya Kajiado wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuweka dawa kwenye hospitali ili mradi wa mbuzi mmoja kwa afya ambao ulitumiwa kuwapa bima ya afya NHIF ipate umuhimu. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Kajiado Robert Masai ana maelezo zaidi.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Na mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta au JKUAT anauguza majeraha ya kisu baada ya kushambuliwa usiku akielekea nyumbani na watu waliompora simu na stakabadhi zingine alizokuwa nazo. Taarifa hizi za Dira awamu ya saa 3 asubuhi zinaendelea kukujia kutoka hapa Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, stesheni nambari 1 nchini. Hapa ndio nyumbani kwa sauti zinazoheshimika kwa utangazaji bora na vilevile habari za kuaminika.
Ukweli na burudani.
Ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Je, wajua kuwa ng'ombe hunywa maji kati ya galoni 25 hadi 50?
Ukweli na burudani, ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Radio Citizen, 106.7.
Fred Ngetich.
Na mbunge maalum wa Wadhi katika bunge la kaunti ya Isiolo, Momina Konso, ameeleza kughadhabishwa na ongezeko la visa vya ukeketaji licha ya ukeketaji kuharamishwa hapa nchini. Daniel Kalunge akiarifu.
Katika bunge la kaunti ya Isiolo, Momina Konso anasema kuwa licha ya kuwa tohara za wanawake ni marufuku nchini, bado zinaendelezwa katika kaunti ya Isiolo 100% na miongoni mwa jamii za wafugaji.
FGM imeharamishwa na serikali kwa katiba na kwa act, na bado hapa Isiolo inafanywa 100% na it's a shame.
Mwakilishi wadi huyu anasema kuwa sio jamii za wafugaji pekee hufanya jambo hili, ila na jamii zingine kama Wameru walikuwa wanafanya jambo hili, lakini linaendelea kupungua sasa katika maeneo hayo kwa kuwa idara ya usalama katika kaunti hiyo imekaza kamba kupambana na jambo hili.
Si watu wa hii community peke yake wanafanya ukeketaji wa wasichana, wanafanya pastoralist wengi na vile hata hapa jirani Wameru walikuwa wanafanya, lakini kwa kupitia chief na watu wengine, serikali ya Kenya walihakikisha hawa jirani yetu hawafanyi.
Aidha, mama huyu anasema yeye mwenyewe amepitia katika tohara ya wanawake na anajua ya kwamba ni chungu na inatia mtoto wa kike katika hatari za kiafya, na akavipa changamoto vyombo vya usalama kupambana na jambo hili katika kaunti hiyo mpaka likome kama linavyokoma katika kaunti nyingine.
Mimi nasikia uchungu sana, hata msichana moja kukatwa ni uchungu sana, na hiyo kitu mimi nimepitia na ni uchungu sana tena, hakuna kitu uchungu kushinda hiyo, na haina dhamana. Ona mpaka saa hii watu wetu wanafanya kama 100%. Hiyo ni dhuluma kubwa sana. Serikali ndio haangalii masilaha ya watu.
Kutoka Isiolo, mimi ni Daniel.
Ndio mwisho wa Dira awamu hii ya saa 3. Mtarejea saa 4 na mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na maelezo ya kutoka mwanahabari wetu anayejulikana kama Gakunga Kariuki kuhusu siku hii ya Jumatano, wanaita wenyewe ni Ash Wednesday ama Jumatano ya Majivu. Naitwa Fred Ngetich.
Dira ya Radio Citizen na Duracoat Real Rock Textured Paint. Duracoat.